Hii ni taarifa mpya kuhusiana na kimbunga HIDAYA ambacho kinaendelea kuvuma kunako pwani ya Tanzania, ambapo siku ya hii leo mamlaka ya hali ya hewa pia muda mchache uliopita imetoa taarifa kuhusiana na kinachoendelea kuhusu kimbunga HIDAYA, ambapo mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA inaendelea kutoa taarifa ya mwenendo wa kimbunga HIDAYA kilichopo karibu na maeneo ya pwani ya nchi. Kwa mujibu wa taarifa ya TMA ya muda mchache uliopita, imeeleza kuwa hadi kufikia saa 9 usiku wa kuamkia leo, kimbunga HIDAYA kilikuwa katika eneo la bahari takribani kilomita 125 kutoka pwani ya Kilwa mkoani Lindi, kilomita 93 kutoka pwani ya Mafia na kilomita 128 kutoka pwani ya Dar es Salaam, kikiwa na mgandamizo wa hewa wa kiasi cha 985 na kasi ya upepo unaofikia kilomita 120 kwa saa. Taarifa hiyo imeendelea kuongeza kuwa tangu usiku wa kuamkia leo, matukio ya upepo mkali na mvua kubwa zinazosababishwa na upepo wa kimbunga hicho yameendelea kujitokeza, ambapo hadi kufikia saa 3 asubuhi ya hii leo, kituo cha hali ya hewa cha Kilwa Masoko kule Lindi kimeripoti mvua ya jumla ya kiasi cha kilomita 111.3 kwa kipindi cha masaa 6 yaliyopita. Kiwango hiki cha mvua ni kikubwa sana ukizingatia kuwa wastani wa mvua kwa mwezi Mei kwa kituo cha Kilwa Masoko ni milimita 96.6 tu. Hivyo kiasi cha mvua kilichonyesha ndani ya saa 24 katika kituo cha Kilwa Masoko ni takribani asilimia 115 ya wastani wa mvua kwa mwezi Mei kwa kituo cha Kilwa Masoko. Viwango vya mvua vilivyopimwa katika vituo vingine katika kipindi hicho ni milimita 90.7 kwa Mtwara na milimita 85.3 katika kituo cha hali ya hewa Naliendele kule kule mkoani Mtwara. Kwa mujibu wa TMA, kimbunga HIDAYA kinatarajiwa kuendelea kusogea karibu zaidi na ukanda wa pwani huku kikipungua nguvu taratibu kuelekea usiku wa kuamkia Jumapili Mei 5, 2024. Lakini pia shughuli zimesimama za wanafunzi pamoja na watu wengine, wafanyabiashara na vitu vingine kama hivyo, kutokana na kivuko cha MV Kitunda kinachofanya safari zake kutoka ng'ambo ya Lindi mjini kwenda Kitunda kimesitisha safari kwa hofu ya kimbunga HIDAYA. Jana wakala wa ufundi na umeme Tanzania TEMESA umetangaza kusitisha huduma za vivuko katika mikoa mitatu ya Mtwara, Lindi na Pwani kufuatia tahadhari iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA kuhusu kimbunga HIDAYA. Hivyo wananchi wanaendelea kuombwa kuchukua tahadhari kuhusiana na kimbunga hichi HIDAYA kibaya kabisa kuwahi kutokea. Hivyo hakikisha unakaa sehemu salama ili ujiepushe na madhara yoyote ambayo yanaweza yakajitokeza na yakasababishwa na kimbunga hichi kilichopewa jina la kike HIDAYA. Asante. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 07547155.
376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.